Kuwa kijana ni neema. Kuwa kijana ni neema, na ni neema isiyodumu kwa sababu ni umri wa kupita. Unapokuwa kijana lazima uwe makini sana. Unapambana katika utoto kutafuta ujana, alafu ukiwa kwenye ujana kama umeuzoea hii, uzee unaingia. Sasa leo tumepata nafasi ya kujadili. Je, fikra zetu tunafikirije kimapinduzi? Mapinduzi yetu ni mapinduzi ya namna gani? Nafasi yetu katika hayo mapinduzi ni ipi? Hii safari ninayosafiri leo kama kijana ni safari yangu au ni safari ya watu? Hilo ndio jambo la msingi. Tumeitwa kwa ajili ya nani? Tumeambiwa kwa ajili ya nani? Tumehimizwa kwa ajili ya nani? You should be asking yourself. Otherwise, ujana utakuwa ni boti ya kusafirisha mizigo ya watu wengine. Vijana, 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 mnajikuta mmechoka, lakini wote hamna kitu, mmebeba watu na mambo yao. Mimi nisingetamani kuona kwenye mkoa wetu vijana wanabeba mambo ya watu. Nataka vijana wa mkoa wa Iringa wabebe mambo yao ya vijana, mambo yao. Niwaone vijana wanahangaika na uwezeshaji, vijana wanahangaika na matumizi ya rasilimali tulizobarikiwa ndani ya mkoa wa Iringa. Vijana wanahangaika na kubrandi mkoa upate uwekezaji ili uwekezaji uboost employment kwa vijana wenzao. Vijana ambao watapambana kuhakikisha usalama upo ili uwezeshaji ulete tija na uwekezaji uwezekane. Vijana ambao watahakikisha wanatambua kwamba Iringa is an academic hub na lazima waitumie kukuza uchumi na kuongeza maarifa. Hiyo ndio kitu nataka nione katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini pia ni kufuta fikra za vijana kuwa shouters. Tunataka fikra za vijana kuwa discussers, wafikiri.
Kwa majina naitwa Eliud Gregory.
Nchi hii imebarikiwa neema ya kila kitu. Kila kitu. Sisi tuna kila kitu jamani. Zikiitwa nchi zenye madini tumo. Nchi zenye hifadhi bora za wanyama tumo. Nchi zenye milima mirefu tumo. Nchi zenye manpower kubwa ya kutosha, nguvu kazi tumo. Nchi za watu waliosoma vizuri tumo. Nchi za watu ambao wana umoja na mshikamano tumo. Nchi zenye usalama tumo. Kwa hiyo we are in everything. Sasa when you have the resources with you, the only remaining thing that you have to do is a proper use of those what? Resources. Unapokuwa umebarikiwa rasilimali za kutosha za kila aina, kitu pekee ambacho kinabaki kuwa ni wajibu wako ni kutafuta namna bora ya kuzitumia hizo rasilimali ambazo Mungu amekubariki. Leo tunapishana na magari ya mbao yanatoka wapi? Iringa. Tujiulize vijana wa Iringa, tumeridhika tuendelee kusafirisha rasilimali mbao